Jua Atete, mdogo wangu, ngoja nikwambie, usiwe unahuzunika sana juu ya kifo cha marehemu baba, kwa sababu Mungu ndo anayepanga. Kweli mama yetu alishatangulia, baba ndo huyo naye juzi tumemzika. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja tu kwamba kila kinachotokea duniani Mungu ndo anapanga. Unajua uhusiano uliokuwepo kati ya maisha na kifo ni kwamba kila mtu atakufa kama ilivyokusudiwa, lakini sio kila mtu ataishi kama ilivyokusudiwa. Kwa kila mtu atakufa, na ndio maana wanasema wakati sisi tunaishi, dunia inaishia. Mimi naumia sana jamii inayotuzunguka baadaye watupe pole, tumbakie wawili tu, maskini ya Mungu, wanatucheka, wanatuziaki na kutuombea mabaya. Wataona wale walikuwa wanadeka, yule mwingine akili zake wanazungumza maneno mabaya, mimi yananivunja moyo. Ila mi nasema hivi, au ubaya wanaotenda ni sawa na kutema mate juu, muda wote utawarudia, kwa sababu kila mtu atakufa, si ndio dadangu? Kwani kuna mtu ataishi milele? Wote tutakufa. Kwa hiyo wakitucheka, wewe mwachie Mwenyezi Mungu tu. Sawa sawa, Tete mdogo wangu.
Sawa kaka, ila baba nilimzoea.
Kweli dada, hata mimi mwenyewe hivyo hivyo, lakini tumwachie Mungu tu, sawa? Unajua dada, kuna kitu mimi nilimficha hata marehemu baba sikuwahi kumwambia. Yaani mimi nilimpa unajua mimi nilikuwa na mahusiano na mtoto wa Nkonyani, si unajua? Sawa. Sasa mimi nimempa ujauzito da wakati sijamuoa, nimekosea sana. Ila ninachokijua kuna mambo manne yanatakiwa kufanya baada ya kugundua kosa. Mambo hayo, cha kwanza ni kugundua kosa, cha pili ni kuomba msamaha, na cha tatu kujifunza juu ya kosa hilo. Alafu jambo la nne, usirudie tena hilo kosa. Kwa mimi nachotaka kufanya, nikimaliza kula niende kwa Nkonyani nikamwombe msamaha juu nilichokifanya kwa mtoto wake. Sio kitu kizuri, si ndio? Alafu tuone namna ya kufanya.
Wewe unavyodhani yule mzee atakuelewa?
Sasa hiyo kuelewa au kutokuelewa, hiyo ni imani yake. Lakini mimi naenda kuomba msamaha wa dhati na kujutia kuona kweli nimekosea. Asiponisamehe yeye, hata akinisamehe Mungu inatosha. Sawa.
Sawa basi kaka. Maliza kula hapa nikuandalie nguo na maji, ujiandae uende.
Aya, mdogo wangu bwana, mimi nikuombe kitu kimoja. Wewe leo vumilia, tunakula bila mboga. Kesho tutapata mboga, maisha yataenda sawa.
Sawa kaka.
Aya,
Siwezi kusikiliza ujinga. Huu ni ujinga wa aina gani jamani? Huu si ujinga kabisa anauleta huyu. Hivyo kweli naweza nikatoka hapo barazani nikajinasabi, nimezaa mtoto wa kike amepata mwenzie, nimepata stara, stara ndo hii. Huu si chizi kweli? Mkwe chizi, alafu unatetea upuzi.
mimi nadhani ungenisikiliza kidogo baba Arafa. Mimi nishatuma vyeti vyangu vya maombi ya kazi, nikipata kazi tu nakuja namuoa na nitakuwa na hela. Sasa hivi pale nyumbani mtoto wako atateseka, mimi sina hela baba Arafa.
Toa uchizi wako, usilete uchizi. Uchizi usiletee hapa. Chukua chizi mwenzako kaokoteni makopo mkauze. Wewe familia yangu haingii machizi, umejiremove, umejifuta. Huwezi kuniambia kwamba mimi ndo mkwe wangu nikae kabisa usichizi huyu. Sitaira kasuru udenda, alafu tunaongea mambo ya kijinga hapa.
Kaka unakosea, unajua. Huyu bado binti mdogo, umeelewa? Pamoja na kwamba amepata ujauzito lakini nitakuwa umuelewe.
Tambua hakuna mtu aliyekamilika jamani, si ndio?
Hebu toka bwana, oya tokeni bwana hapa. Mimi nimekamilika bwana, tokeni nyumbani kwangu bwana, msilete ujinga bwana.
Ndio namna
Ehe.
Baba usifanye hivyo.
Nifanyeje? Nifanyeje?
Baba nisamee.
Nikusamee sasa, wewe na chizi tokeni katika sebule yangu. Oya wewe chizi nje.
Cha kufanya kana kwa muda tu, mimi napata kazi hivi muda mfupi tu barafa, niko chini ya miguu yako bwana.
Toa uchizi wako katika familia yangu, usiniletee uchizi afu usinizoee zoee kuja hapo unaniletea mambo yako ya kichizi chizi, takuja nikupige kisu kweli mimi mwenyewe muuni kinoma noma. Nje mzee.
Yanakuwa sawa hivi karibuni tu.
Nje mzee wangu, nje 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 nje. Toka toka nje, toka nje, toka nje, tokeni nje, tokeni nje.
Sifanyiki. Ongea naye.
Tunaongea nini mtu Taira? Mimi sina muda wa kuzungumza na Taira hapa nje bwana. Oya toka nje, sikutaki, huwezi kuwa mkwe wangu. Oya na wewe mfuate mwenzio, tokeni wote.
Usimpige mtoto.
Haya tokeni nje nje. Nje. Mtoto gani unapewa mimba alafu unasema mtoto? We Taira usirudi hapa. Usiniletee utaira wako, peleka huko huko Mirembe. Hapa sitaki machizi katika familia yangu. Unaletea uchizi hapa. Wewe unatetea vitu vya kijinga. Kwa nini? Cha maana kiko wapi hapa alafu unakaa unatetea upumbavu? Huu si chizi kabisa. Hata tusaidia nini katika familia yetu?
Hivi we kaka, kwa mfano wifi yangu naye angegundua madhaifu yako, ungemuoa, ungepata mtoto? Unafikiri una madhaifu wewe?
Sikuwa chizi. Sikuwahi kuwa chizi. Sijawahi kuongea kama huyu mimi kichizi chizi. Kwa lazima angenikubali tu kwa sababu mimi ni handsome boy na uweledi na elimu yangu msomi. Na uchizi gani mimi kuongea dada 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 mie?
Huu sio utaila.
Ni chizi, familia nzima ya machizi.
Hapana, hujafa hujaumbika kaka bwana.
Mie nishaumbika bwana, usiniambie mambo yako bwana. Mie katika watu waliokufa wakaumbika, mie nishaumbika tayari. Utakunambia nini?
Lakini unakosea sana. Utakuja kujuta baadaye.
Nakosea nini? Sijuti. Katika hili sijuti. Na ukiingia tutagombana kweli katika hili sijuti.
Huyu mtoto bado mdogo huyu. Alafu unamwacha angekaa hapa hapa, huyu si asomi kaka.
Mdogo angeenda ana udogo gani tayari kashaharibikiwa, unasema mtoto mdogo. Ana udogo gani? Ana udogo gani?
Sawa, pamoja na yote lakini ungejisikiliza.
Hebu acha video mie niangalie mpira.
Umeme hamna.
Ina maana hatuweki umeme mpaka tukatiwe. Unashindwa kupitia pitia ruku.
Wewe mbona umeshindwa?
Unanijibu. Tafuta bwana uolewe na nimekuchoka huko.
Bwana ndugu yangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumaliza kazi salama bwana. Maana maisha yangu mimi hayana tofauti na kunguru. Yaani siwezi kula mpaka nikabangaize kwenye majalala ya watu ndo nikale na familia yangu. Maana haya maisha bwana yananiumiza sasa, sijui mpaka lini yani. Sasa tusipoteze muda, mimi nyumbani sikuacha chochote, alafu na mtoto wa watu naishi naye, wewe mwenyewe unajua. Kwa sababu mimi nimeacha familia haina jambo lolote inayofanya mpaka mimi nirudi na hela ndo apike. Kwa hiyo mpigie bosi alete hela mimi nikimbie bwana.
Kwanza pole na kazi ndugu yangu Ngusa. Lakini cha pili, mimi sitafuti rafiki tu. Natafuta rafiki ambaye hata kama nikimkosea ataendelea kubaki na mimi. Ngusa, mimi nilipata matatizo ya kifamilia. Na kwa bahati mbaya pesa zote ambazo tulipewa kwa ajili ya kazi nimetumia kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo naomba uniwie radhi ndugu yangu, nitahakikisha napata hela zote nakupa.
Yaani Steve umetumia mpaka hela yote ya kazi maisha. Steve, si unajua maisha yangu, lakini mshikaji haujui. Haujui. Sasa ungekuwa umeniambia ukweli, mimi singekuwa nimeenda kutafuta vibarua sehemu nyingine. Steve, mimi nyumbani, mimi ndo baba, mimi nyumbani, mimi ndo mama. Aya, pale unaona kuna mtoto watu ameletewa, mimi nafanyaje? Muda ushaenda huu mshikaji.
Nisamehe Ngusa ndugu yangu, nimekosea.
Yaani Steve, matatizo yako jitahidi haya matatizo yako usiyafanye matatizo kwa wenzako msela. Sasa wewe matatizo yako umekuja kuyafanya na matatizo kwangu mimi, mimi nafanyaje?
Samehe ndugu yangu.
Ungesema ukweli tu, unajua ukweli hauwezi kufanana na uongo hata siku moja, ukweli utabakia ukweli. Sasa mimi nafanyaje? Basi poa bwana, wewe sababu ya kunidhulumu wewe, mimi rafiki yangu.
Ni kweli dunia bila makosa ni sawasawa na elimu bila vitabu, lakini leo umenikosea sana mwanangu, mimi naenda. Mungu atakubariki.
Nisamehe Ngusa ndugu yangu, nitahakikisha nakupa hela yako leo.
Wifi,
Abe.
pole sana, tunaona tunakunyanyasa hapa kwetu kwa hali uliokuwa nayo, sio ya kushinda njaa mpaka sasa. Ila sikufichi sana wifi yangu, vumilia. Kwenye kila uvumilivu kuna akiba ya furaha baadaye. Vumilia tu wifi yangu, yataisha. Kakangu amesoma, ipo siku atapata kazi.
Naelewa wifi. Mi najua tu Ngusa ipo siku atapata kazi. Maana akishafanikiwa yeye ndo sawa sawa tumefanikiwa sisi. Sasa kwa nini nisivumilie wifi yangu?
Usijione mpweke kwa hali uliokuwa nayo kwa sasa. Kama unavyoona kakaangu asipopa lazima apambane ndo sisi tule hapa nyumbani. Na hapa yenyewe ndo huko anatafuta ili tupate tule.
Aya.
Kaka,
Nina moyo unaniuma sana. Unajua mimi dada, kila siku nakwambia sipendi kukasirika, si unajua? Yaani Steve rafiki yangu anajua kabisa kwa mimi nikikasirika moyo unaniuma. Sasa kwa nini ananiudhi jamani?
sasa kwa nini akufanyia hivyo naye ka Steve?
Emu angalia dada, tumeenda tu, tumefanya kazi ngumu, yeye hela yote kamtumia mama yake. Wakati anajua kabisa mimi nyumbani nimewaahidi nikitoka wao ndo watakula, na kama unavyojua ahadi neno dogo, lakini ndo linakuwa tumaini. Sasa mimi nyumbani naleta nini? Nyumbani wanakula nini jamani?
Kwa nini kafanya hivyo naye ka Steve?
Basi tu yeye anasema alikuwa na matatizo yake. Sasa mimi familia yangu inakula nini? Maisha haya mpaka lini? Lakini nimekuwa na tumaini la plastiki sasa, mke wangu, nikiamini ipo siku nitavutwa na sumaku, kitu ambacho hakiwezi kuja kuwezekana kamwe. Mimi nimeumia sana yani.
Pole basi kaka.
Hebu fanyeni mpango kwanza, leteni lete dawa.
Wifi, kalete dawa.
Hebu lete nipumzike kwanza.
Pole.
Unajua dada, mimi sikufichi, Steve ameniudhi sana yani.
Sawa basi kaka, tulia. Unajua matatizo lakini.
Aya, dada, sisi tumezoea shida, mtoto watu je atakula nini?
Kunywa kaka.
Unajua dada, hizi dawa kiukweli mimi niambia, unajua zilivyokuwa kali, alafu mimi sijakula kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Sasa kaka, tutafanyaje? Najua kama hizo dawa ni kali, lakini jitahidi unywe. Mbona hali yako ilivyo change ghafla?
Naumia sana yani, muda mwingine nawaza yani nimekuwa kama sijasoma, mtu nimesoma naishi maisha magumu mno ya maisha.
Wifi, hebu acha nitoke na mimi nikatafute namna ya kufanya.
Wifi, mwanaume amekosa. Utapata wapi?
Wifi, kwa nini unakata tamaa mapema hivyo? Mungu atasaidia.
Naumia sana mke wangu anavyosema naenda kupambana, jamani kweli.
Ngusa kipenzi, narudi.
Basi rudi bwana, Mungu akusaidie. Dada, mimi naumia, ajira sipati, sioni hata umuhimu wa kusoma, sioni yani.
Sema hivyo kakaangu, utapata kazi tu.
Saidia nini? Mbona ghafla unakuja muda wa kula? Mwanangu, unataka nini?
Baba Ngusa anaumwa.
Akiumwa.
Baba, njaa inaniuma tangu asubuhi sijala.
Sasa hapo mwanangu unanichanganya. Nishike Ngusa anaumwa, nishike ujala toka asubuhi, nishike we mjamzito, nishike umezaa na chizi. Hebu nishauri sasa. Mtoto leo amshauri babake, hebu nishauri. Tushauriane sasa, baba na rafiki tushauriane, eh? Tunaweza tukapata jawabu zuri. Nikufanyeje sasa?
Baba, naomba unisaidie. Baba, sijala. Mume wangu anaumwa tangu asubuhi.
Nikusaidie nini wakati we tayari mke wa mtu? Unajua mtoto wa kike anavyokuwa mkubwa akienda kwa mmewe, tayari we mzazi ushatoka kwenye majukumu yake. Mwambie bwana wako akusaidie, si ndo maana ya familia hiyo?
Baba, usifanye hivyo.
Nifundishe nifanyeje?
Baba, nisaidie. Ona hali yangu baba.
Ah, kumbe leo umejua umuhimu wa chakula mwanangu. Tulivyokuwa tunakulazimisha hapa leo nataka chapati za mchuzi. Leo sitaki kula wali, mimi nataka kula chipsi. Unanitia chaka chaka la moyo, mara nipende huko kwenda kukutafutia mapiza, rudi na egg chop, rudi na kitu gani. Leo unaviona kwenye video. Hapo hata ukijiliza siwezi kusikia uchungu. Ni kama tu vile umekaa zako sebleni, umewasha TV, unaangalia sinema ya Kihindi ya kina Sharukani, wamefafa mambo yao ya mapenzi mpaka inakuliza. Kwa kana angalia filamu, sina uchungu wa baba na mtoto hata kidogo. Sihuzuniki.